La kwanza, unajua unapokuwa kiongozi lazima uwe na maono na lazima uwe na uwezo wa kuyatafsiri maono yako kwa vitendo na kuyaishi kwa mfano. Yaani na viongozi wengi hapo ndipo tunaposhindwa. Yaani lazima uwe na maono na uwe na uwezo wa kuyatafsiri maono yako kwa vitendo na wewe kuwa wa mfano. Sasa nadhani katika mambo yote ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia ameyafanya, ameonesha maono makubwa kwenye sekta ya utalii, makubwa sana. Na akaona haitoshi kwa mimi kama mkuu wa nchi kwamba nina maono, akaiona fursa ya kuyatafsiri maono yake kwa vitendo yeye mwenyewe. Na ndipo akatoka na wazo la Kizimkazi kwa sababu ni nyumbani kwao na ni sehemu ambayo yenye uwezo wa kutoa mchango mkubwa kwenye utalii. Na baada ya hapo hakuishia hapo, akawa tayari kuyaonesha kwa vitendo. Kwa tunamuona wakati wa tamasha la aina hii namna ambavyo na yeye anavyokuwa active, anavyokuwa engaged. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri sana. Na ukiangalia tamasha la Kizimkazi limechochea vitu viwili vikubwa sana. Kwanza limechochea utalii wa Zanzibar, huwezi ukakataa, na hasa kwa Tanganyika kwa sababu yeye mwenyewe as a brand. Sasa unajua rais unapofanya kitu kila mtu atataka kufuatilia, kila mtu atataka kukiona, kila mtu atataka kujaribu, kwa sababu hata wale watakaotaka kukosoa basi pia ndo wanalitangaza kwamba Kizimkazi. Kwa leo tamasha la Kizimkazi limekuwa maarufu kwa sababu linabeba brand yake yeye mwenyewe kama mkuu wa nchi. Lakini la pili, mara nyingi watu walivyokuwa wanakuja kwenye utalii Unguja walikuwa wanaelekea kaskazini Unguja. Kusini hapakuwa very active kwenye sekta ya utalii. Ilikuwepo, sio kwamba haikuwepo, lakini haikuwa very popular. Ilikuwa kila mtu ukimuuliza atakwambia Kendwa Nungwi, Kenda Nungwi. Ni wachache waliokuwa wanakuambia Kizimkazi, Makunduchi, Jambiani, Paje, ni wachache sana, si ndio? Kwa watu waliona utalii labda ni kule, lakini leo I can tell you kusini kumefunguka kweli kweli, sekta ya utalii imepanuka, mahoteli yanajengwa, wageni wanamiminika, ambako ni sehemu kubwa ya mchango wa tamasha la Kizimkazi. Na mimi napenda pia tamasha la Kizimkazi, jambo moja linawavuta zaidi hata watu kutoka Tanganyika. Na mimi ninaamini Watanganyika tu wakielewa kwamba Zanzibar is the best tourism destination, wao tu kwa kitendo cha kuja wanaweza wakachangia sekta ya utalii kwa kiwango kikubwa sana kwa upande wa Zanzibar.
ST Bongo, nyumbani kwanza.